Hello, mambo vipi? Karibu tena kwenye Ayo TV Entertainment, and of course my name is Bina Kasembo. And today kwenye Ayo TV Entertainment nina story inayomhusu msanii kutokea kwenye game ya Bongo Flava. Msanii Nini ambaye kwa sasa anafanya kazi katika studio za Free Nation zinazomilikiwa na Ney Wa Mitego. So leo kupitia Ayo TV utapata kufahamu kuhusu Nini, kama kasaini mkataba na Free Nation au anafanya tu kazi, na pia tofauti na hilo tulimuuliza Nini kuhusu uhusiano wake na Ney Wa Mitego. Kipi hapendi kuulizwa na kipi anapenda kuulizwa?
Hapana, sijasaini mkataba Free Nation. Mi ni Free Nation ni sehemu ambayo nafanya kazi na naweza nikafanya kazi sehemu yoyote ile tofauti hata na Free Nation. Namshukuru Mungu, vitu vimebadilika. Kiukweli this time watu wamenipokea kwa mapokeo makubwa sana tofauti na hapo awali. Nimepata mapokezi makubwa na mazuri, nyimbo yangu imepata mapokezi mazuri. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba right now nimesogea kidogo tofauti na nilipokuwa hapo awali. Kitu ambacho sipendi kuulizwa ni hicho kama na uhusiano na Ney ya kimapenzi. Hicho ndio kitu ambacho sipendi kuulizwa.
Okay.
Yeah, and kitu ambacho I think napenda kuulizwa kuhusiana na Ney ni ilikuwaje mpaka tukafanya kazi, kwa sababu ni kitu ambacho nahisi kinaniweka mimi kwenye position nzuri zaidi. Unajua ni vizuri zaidi kama watu wakafuatilia zaidi kazi zangu kuliko my personal life. Yani wasibase sana kwenye my personal life. Kwa hiyo I think mtu akiniuliza zaidi kuhusu kazi, mimi kwangu ndo naona kama inaniweka sehemu nzuri zaidi.
Okay.
Yeah.
Je, uvumi wa yeye kutoka na Ney Wa Mitego, alishawahi kupigiwa simu na wanawake wa Ney kuambiwa aachane naye na nini na purukushani na vitu kama hivyo?
Wapo.
Wapo. Ehe.
Yupo mmoja.
Yupo mwanamke ambaye anakumind ile kuhusu Ney.
Yeah, lakini ni vitu ambavyo vilishapita. Vilishapita. Kuna mmoja alinitafutaga ndio hivyo, lakini vilishaishaga kitambo.
Ilikuwaje, ulimwambia Ney?
Yeah, nilimwambia kwa sababu yeye ndo mhusika. Nilimwambia. Nilimwambia lakini alifix yeye mwenyewe.
Okay, yeye akamalizana na wewe, mwanamke akaacha kukusumbua.
Yeah, akacha
Wewe ulimjibuje? Ulimwambia kwa sababu kuna mwingine anakuambia yeye niko naye kama kumkomesha. Wewe kwako majibu yalikuwaje?
kiukweli mimi nilimjibu tu short and clear. Nilimwambia tu kwamba mimi, unajua kwa sababu ni mtu ambaye hajui mimi nimemjuaje Ney. Yeye alinitafuta tu from nowhere akaanza kuniambia kwamba hivi na hivi na hivi na hivi, lakini alikuwa hajui the story behind, ilikuwaje mimi mpaka nimejuana na Ney, tulikutana vipi. Kwa hiyo mimi nilimjibu tu short and clear. Nilimwambia tu kwamba wewe hujui sisi tumejuana vipi. Umeona, hujui sisi tumejuana vipi, hujui tunaishi vipi. Kwa hiyo siwezi, yani huwezi from nowhere ukanitafuta alafu uka panic, unanitumia mimi message and all that. Kwa hiyo mimi sikutaka kujibizana naye sana. Actually sikujibizana naye sana, nilimface tu Ney mwenyewe nikamwambia, akamalizana na hiyo issue.
Je, mipango yake kwa mwaka 2018 ikoje? Maana 2017 alituahidi mengi wakati akiwa chini ya Daxo Charlie.
Kiukweli sasa kule tatizo kule niliahidi mambo mengi kwa sababu nilikuwa chini ya management na management ndio ilikuwa inaongea kwamba hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini mimi sasa hivi niko nafanya kazi mwenyewe, najitegemea, ingawa ndio kuna watu ambao wako nyuma yangu wananisupport kwa kiasi kikubwa. Lakini this time naweza nikasema tu kwamba kitu ambacho naweza nikasema tu kwamba this time itakuwa ni back to back. Unajua last kipindi kile nilikuwa nakaa muda mrefu sana bila kuachia nyimbo. This time I think nitakuwa nakaa muda mfupi sana. Kwa hiyo ni hicho tu, sitaki kuongea sana, sitaki kuahidi mambo mengi sana. Ni hivyo tu kwamba this time it will be back to back.
Okay, unategemea kuachia ngoma nyingine lini?
Mungu akipenda I think kwenye mwezi wa 3.
E bwana, na huyo alikuwa ni msanii Nini ambaye kafunguka kwenye exclusive interview na Ayo TV. Hope umemsikia. Na kama una chochote kuhusu mastaa hao unaweza ku drop comment yako hapo chini, then utakuwa ukizipata exclusive hapa hapa kwenye YouTube channel yako ya Millard Ayo. This is Ayo TV Entertainment and of course my name is Bina Kasembo.